On that note ni imefika point mimi kama mwanaume niko ile miaka nasikia mzee nataka. Unajua hii period bado ndio na feel aje. Nilikuwa na dem, nimempeleka hadi home. Ameona hadi mzae amemuona shosho yangu amemuona. Hiyo ndio ilikuwa tu tamani. Yaani ile kitu nilikuwa nimetamani sana kwa hii dunia. Shosho aende apatane na mtu nataka kuoa. Na alimuona.
Hauta change, hauta change.
Usiulize. Nilikuwa juu tunauliza tu swali kupuzi hivyo ghasia.
Sikia. Ujue at this point kuna niliambia nani hapa?
Ehe.
Niliambia Future hapa nikamwambia saa hizi ni ile miaka yetu. Kukimbizana na skirt huku manze.
Exactly my point.
Hiyo time hakuna, unaona?
Hakuna time.
Kwa sababu kuna
Potential.
Skirts.
na ndio maana nasema nataka kubuild on point yake na validate na bado nataka kumpea the other side of the coin.
Si skirt, skirts. Ehe. Yeah.
So unaona mimi si nikapeleka mtu home, sasa disappoint. But guess what? Mimi nikipeleka huyu msichana home nilikuwa genuine to my heart, ni aje? Sina sitafuti msichana mwingine.
Upatanisha.
Unaona? Niko na huyu. Na hiyo story imeishia hapo.
Already uko naye. Ishaisha, ushakafunga.
Na nimeambia hata mzae, huyu ndio. Hata madhe amemeet for the first time. But mzae namjua for the longest time. So unaona juu mzae yangu ni boys. So unaona time yenye kiliumana niliambia mzae, mimi dad, mimi sioni future hapa. Like sioni, sioni.
Hii imeenda.
Akaniambiaje? Hujachelewa. Usitoke hivyo kimangoto, lakini fanya aje?
There's still time.
Wewe do hivi.
Chambua chambua.
Chambua chambua on your way, haujachelewa.
Huwezi kosa.
Wise words from a wise man. Hajakwambia wewe nini nini, hajakukelelesha juu hizi vitu zi happen.
Wewe ndio
Yeah.
Sasa nataka nirudi hapo kwa hiyo point yako, skirt sio skirts.
mlaina.
Yeah.
Buda, nataka kuonyesha hivi. From the foundation of the earth when God created.
Jamaa atamchukua. Huyu niachie.
Julia,
Ehe.
Yeah.
from the foundation of the earth
Huyu niachie.
Hata Bible inasema Genesis.
Ah, huyu niachie.
Ehe, endelea.
Huyu niachie. Na maza siku hizi napiga gym. Unanipata?
unapiga jim ama Jimmy.
Napiga.
Rudisha tu mafupa hapa, acha upuzi.
Endelea na point yako. Kuja utamuua huyu.
Uogopi pneumonia?
Ehe.
Uogopi pneumonia mzee?
Eh.
Ah, ehe.
So ni aje? Na get point yako mahali unaelekea. But mimi nataka kukuuliza, kukupea another point of view ya beauty ya kubuild together. How about now think of that scenario, but now insert another character in your story. Insert this person who understands exactly where you're going. Who understands, by the way, unajua mtu wangu saa hizi nataka afanye ni ya shoot. Unaona mtu wangu saa hizi najua na push ni content yake grow. Unajua mtu wangu Kenya najua ni anataka tu pesa.
Have that person.
Ndio, unaona? Ndio hii foundation anajenga ni ya nani? Ni yetu, si yangu. At this point unajenga juu yako. Like kwa hii story unajenga ndio uprove point, like value yako ipande to a point where now unaweza itolea msee mwingine, but imagine msee ana value yako at this point wakati it's all in your head.
Nakupata.
So huyu msee ni rare but nataka ina exist.
It's very rare actually. Ina exist nakupata.
So ukipata kitu kaa hiyo, hata nikwambie, sisi hata tukushike hata mara ngapi, hata to show up for you mara ngapi, na huyu show up for you just one time, Buddha, that's enough to propel you to years of progress, kwa sababu kuna vitu mimi siwezi kupea na si wachana na ngono na nini.
Jasper, acha nikwambie hivi. Sorry to cut you short. Let me just tell you this. Sasa hapo napata sasa nafanyanga. What two three.
Rusha.
Jasper.
Tupa.
Assume ume create the, assume sasa your ex bado mna date na yeye. As for me, according to this story, this is my conclusion. I will always prefer my career rather than chasing a bitch on this time, on my 20s. Kiza. Kiza.
Unaongelea out of trauma ama ni
Not out of trauma. This
Hii yako inatoka kutoka.
kuumizwa?
is not out of trauma.
Hii ni pain.
Not out of pain.
Yeah, hii ni pain.
This is advice to all 20s people.
Unajua kwa nini? Zi, hiyo ni unajua ni kwa nini?
Kiza bro.
Mimi sisikii kwa sababu hii hai make sense.
Hey, utasikiza, utasikiza.
Juu ona
Itabidi usikize ama nikuchukue.
Walai.
unaziwekaje pamoja? Unaziwekaje pamoja? Nataka uje, mbona ni price?
Sikiza. Na sasa nataka kuingia sasa nikuchukue.
Mbona unaziweka pamoja? Juu unasikia huyu mzee ameziweka nika ni A, choose one, A or B.
Eh, sikiza.
Haya ama B.
Ukiambiwa chagua A
Haiwezi kuwa AB.
Bas.
ama B, hii ni pesa, hii ni career yako, si pesa, hii ni career.
Hebu sasa hebu saidia hili sasa simuoni vizuri huyu.
Eh.
Si ni career. Huu ni msupa. Ai ai ai, career.
Oh fuck. Kumbe ndio maana utuoni vizuri. Kumbe unatuonea mabaya. Hebu cheki kitu.
Jana si zavaa hiyo kitu mimi.
Hebu cheki tu kitu.
Hii anatuonea 18.
Nakaa tu shetani. So Jasper, wacha nikushow. Sasa ndio maana ndio nataka kuingia hapo.
Mbona ziko on the same table? Nijibu hiyo swali.
Sasa nataka kuavoid, sasa nataka kuavoid story yote hapa. This is why I'm saying that. Sisemi ati unaweza ati nasema at 20s the 90%, 90, 95, 97 focus on your career.
Yeah, ah, yeah, okay.
Skiza, the reason that's why I'm saying this
Yeah, true.
Ndio in your 30s.
on your 20s.
So conclusion ni on your 20s focus on your career 97%.
No, because
Ndio in your 30s.
That is what after marriage.
you're not listening, Jasper.
Okay.
Just listen, please.
Rusha.
Because career is something that it will never disappoint you. But utafuata kama huyo mtu ulifuata, utafuata the whole fucking time. Then at 30 ama at whatever age umesha waste a lot of time and investment, akwambie z like the bitch you had. But naona hii kitu tunadu,
So yako ni out of fear.
not out of fuck.
Yako ni out of fear.
Kama utataka kuita fear basi niite hivyo.
Mi nataka tu side, the other side of the coin.
Sikiza.
Mimi niko na msupa cheat. Ndio kweli. Sina coin, ningekupea. So ukiflip coin 1000 times inakupeanga 60% of the time itakupea heads. Ukiflip coin 5000 times ina come closer to 50%. Fanya hesabu shule kulikuwa kuna kitu probability, si ndio?
Nakupata?
So chances are very high kuna vitu mimi udu zenye siko conscious about zinaweza contribute to the other person a react, because kuna action reaction,
Yeah, react.
Yeah.
si ndio? So kuna hii kitu yenye na kuna character tu, kuna tu msee ni mbaya, na blame inaweza kuwa, siwezi blame mtu juu ali misjudge character ya mtu, kwa sababu sometimes watu hide. So kuna Skylar mwenye ni mgenuine tu, msee alipenda tu msichana tu juu yeye ni Skylar, na kuna huyu msichana mwenye alikuja kwa hii situation kwa sababu nina cling on to something you had na
Sasa nikushow. Jasper.
Imeisha.
so ikiisha, wasichana kuna kitu moja hawajui kufanya.
Morphing.
Hawajui, wao si wa malleable that much, like hawajui kukaa design yenye ati anaweza ama pretend for long,
Watu wasikuja hapa.
unaona, like haezi pretend for long.
Ndio kutambua tu wote tuko na kura.
Yeah.
Over time itakaa mtu na ata
Mamboni? Na tunashoot hapa tafadhali.
Eh.
Si story tu. Tuko na kura, tuko na kura.
Kwa kadi. Kwa kadi. Eh.
Sisi already tuko na maandamano ya kura.
Ah.
Maandamano ya kura.
Sugoi Express.
Actually hata huyu jamaa tumemuuliza uko na kura ndio ukae hapa. Kama hana tungemfukuza.
Ah.
Point yangu ni, unaona kwa hii growth yote haufai kuweka career yako kando at any point. Like there is no time unasema now I'm not focusing on my career all your life. Like there is no one point at Skylar ataacha kudance juu ako na dem.
Nakupata?
So haifai kuwahi kuwa on the same table, si option.
Ama ni hawa si wenyewe wenye wao focus na kitu moja.
Mimi I guess basi hatuelewani. Hatuelewani.
Mi naelewa
Sikiza. Kuna kitu mkurugenzi alisema. Unaona sasa hizi Jasper? Kama kuna kitu people are ever growing, people are ever changing. Like let's speak truth of the matter.
Wasichana.
Z kila kwa nilikupata 2023, I'm still the same future.
Hapana, imegrow.
Nimegrow. Sikiza, mentality imechange.
Mentality imechange.
Yeah.
Mwili hata imechange.
But unajua nini haitaenda ikichange hivyo your career. But unajua dem, acha nikwambie, unajua thoughts zako na msichana itafika point vile Jasper amesema my character can trigger you to go.
Sijakataa.
Aya, sikia Skylar.
But my character it is built on my growth, my character.
Skylar, turudishie huyu risasi yake mahali imetoka. The same same gun, mkurugenzi, si ndio?
Akachukua risasi.
Eh.
Nikairudisha tena.
Oh my.
Kidogo kidogo ile daimono. Cheki Mkuru, nataka kuangalia life story.
So
Life story ya Mkuru. Unaona? Right. Mkuru ako in his 14th year of marriage.
So morphing.
Si ndio? Ama 14 ama 16th. Turning 40 this year. Si ndio?
Shut down. I guess I shut down.
Ah, ana turn 40 hii mwaka, bado birthday yake bado.
Okay.
Ama kama ameturn shauri yake. But huyu kijana, unaona huyu kijana yeye na wife yake walipatana kampo.
Morphing, yeah. That word is morphing. Napata ukweli.
Kweli uongo? Huyu kijana alikufia huyu msichana kwa nini? Kwa sababu watu wengine wote walikuwa wanaona huyu jamaa wa Tahidi.
Sasa tusiongelee stori za watu.
Tulia zi, walikuwa wanaona huyu jamaa wa Tahidi. But kwa story yake alisema mimi nilikufia Judy kwa sababu mimi nikienda kwa Judy aliniuliza wewe ni nani?
Who are you?
So Judy akikufia huyu jamaa, akiinteract na huyu jamaa, hainteract na this specific title.
Na msanii yeah.
I'll get a Freddy.
Anaongea na Abel, anataka kujua Abel.
Abe.
So hii interaction zao zote, hiyo ndio reality yenye ilifanya Mkuru akavutiwa na huyu msichana on top of her beauty. Saa hizi ni 16 years later, si ndio? Mkuru hiyo time si hakuwa na kitu like
Pia mimi cha nikwambie. Unaona on my side of which acha basi ndo tu conclude sana hii side. Sasa tuingie in terms. So on my side, unaona on my side iko na disadvantage already, mimi nishaikubali.
Bali aje?
Already kwa disadvantage already, mimi I'm okay with it. You see now when I'm chasing my career, unaona kaa nyinyi mna prefer kaa hiyo story umepeana ya Mkuru.
Okay with what exactly? Mimi sina preference at this point.
Like si hivyo, si preference the shit. Like Prefer instead nipate dem niko na do, ndio atakuja do. Una prefer to build pamoja, si ndio? Like sasa yeah, like
Acha nikupee sasa opinion yangu man na stand. Stand yangu ni mimi niko na on a neutral base. Neutral base nakaaje? Sasa sina dem. Ndio.
Okay.
Na sina hiyo pesa mingi. Like niko na kitu, niko na kakitu, like niko na
Patanisho guys.
Uko na kakitu una ya.
najiweza.
0742.
Ehe, unajiweza.
Najiwe like na vitu zangu nashughulikia na naweza fanya a few 1 2 3, but sijafika mahali nataka kufika. Si mind nikipata mtu tujenge pamoja saa hii. Na pia siogopi ati nikienda na huku bado nikimpatia hapa. Kwa sababu unajua nini? Haichange. Mimi si change. Unaona? But sasa unajua kitu moja yenye naogopa on this sasa side yako ya story from my own understanding ni wewe unajua ni aje mimi nilibuild hii kitu peke yangu. Like unacheki ile entertainment ya entertainment yako ya itakuwa ya ni aje niko na mimi ni billionaire.
Brick by brick.
But unakujaje kucheza na mali yangu wewe? Wewe kama nani?
Una
Fear yangu ni msi ako na mentality kama yako, kama wewe si liberal minded ukuwe ni aje unaweza gawanya mali na mali.
Chase your careers, guys.
Unaona? Mali na
si hivyo hata ukiwatch movie ushaiona wanaitwa aje?
Wachana, chase your careers. Unasikia wanapiga preference za movies.
Ah, si story na movie. Movie inakuwa na character. You always learn something from the movie.
Correct.
Unapata msee like uko na msee
My goodness, unataka kuchukua tu. Hey.
unapata msee ako na pesa.
Kila
Dem si shida. Hata akisema nataka sister yako, hautamzuia. Uko unanipata.
Kabisa.
You building a beast yenye utakuwa like na hiyo beast kama wewe si msee wenye unajijua vizuri ama unaweza jicontrol emotionally, utakuwa ka beast.
Sasa wasichana kwa in this sense wasichana watakuwa kitu unaweza acquire anytime.
Yeah, unaweza access.
Ukizalisha huko nje you don't care. Kwa nini wewe unakuja unataka nini wewe? Cheki naweza lea huyo mtoi. So unaona hiyo humanity yako, hiyo human msee iko tu mahali penye hauwezi reach. Na in the future utaishi kuwa tu hii pesa haitoshangi. Unaona Bill Gates, hata Bill Gates, kuna huyu jamaa wa Apple, anaitwa nani huyu jamaa?
Shafikisha 250 million si shoot tena.
Whatever. So unapata huyu jamaa worth yake ni 357 US dollars billion.
Billion.
Huyu jamaa anaweza buy East Africa na abaki na pesa.
Now, me I will buy.
Hey.
I buy.
Na huyu msee
I buy.
Eh.
haachi kufanya kazi. Huyu msee haachi kuinvest. Like unaona haitoshi, but at most ile kitu yenye inafanyanga mwanaume yote, na ndio kutoka creation mwanzo kabisa, ile kitu inapeanga mtu amani, ile kitu ni hii companionship. Ujue
Yeah, that was the main goal ya God kutuweka kwa hii dunia. Procreation.
exactly.
Na wewe si robot.
Na wewe si robot mzee, na wewe si island.
Wewe ni binadamu.
Nimekataa kuzaasha. Ah,
Si kuzalisha.
Sasa unaona, you see?
kuzaasha.
Achana kuzalisha. Nikwambia sex we utoto ni result ya sex, ndio? Sex is the least important of the most important things. Kwa sababu tukiweza kufungia wewe na msichana mwenye unatamaningi sana hii dunia, na hata tukupatie the best meal possible kwa nyumba tu 24 hours, unaweza mdinya how long
How many hours out of 24 hours?
consecutively? Hata tuseme tuko na ile tu breaks tu, shot ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, inaweza kuwa how long?
Okay, sasa najua ngono, hadi siwezi maliza 2 hours.
Haya, sawa, nasema hata tuseme si ni siku mzima,
Unajua kuna mtu anakuona.
Wala siwezi maliza 2 cheki
ni siku mzima.
Ehe, sawa.
like the whole day 24 hours.
Like 24 hours eh.
Hata tuseme wewe ni beast tu, umekula vizuri na hiyo siku unasikia
Ah, mimi siwezi maliza 2 hours.
Kuna mkombe roho kila kitu.
fiti, uko na masaa mangapi? 4 consecutively, including hata foreplay na hizo vitu mlifanya, si ndio? So ule beast akule nini 4 hours.
Sina nguvu za kiume.
Tumeunganisha saa hii, unaanza asubuhi saa moja.
Hizo zina boosting
Unaanza asubuhi saa moja.
Sitaki.
Tutawafungulia mlango asubuhi ingine saa moja. So hii saa moja tuseme kalikuwa na kajoto. Piga hadi saa 2. Si ndio? Hiyo ni 1 hour. Mchezo mchezo hivi huko.
Lakini mimi ni freak. Wa mimi tunadinyana mara mingi.
Unaona? Na unaona hii story imekuja kitu 4 5 hours. At most 4 hours consecutively. Ndio? Hata hizo vitu tunafanya. So 20 hours tunafaa tufanye nini?
Uko serious?
The next 20 hours unafaa ufanye
Ubwezi anasikia ngono hadi anakaa hivi.
Ah, I learn.
the next 20 hours.
I don't just talk. I don't.
Usho acha nikwambie Jasper. Unaona huyu jamaa akisikia ngono. Sasa unaona ile pose ya
Yes. Yes. Yes.
Yeah.
unaona pose?
I want
Unaona, unaona? Yaani huyu boys akisikia tu ngono hata unasikia sasa hata kwa active.
At least
But nataka niulize hiyo 20 hours tutafanya nini next? Tuongelee venye sasa tuta have sex the next time.
ukiwa na yeye
Hatuwezi ongelea hiyo.
mwili itaishachoka.
So the most important thing, like zile vitu zinabeba masaa mingi sana si ngono. Si ndio? So hebu sasa fikiria wazazi wangu wameoana sasa 31 years. Unafikiria sasa unafikirianga ati ngono tu kila wakati.
Hey.
Hata
Hiyo ni joke mbaya.
Ni truth.
ni kweli, si mbaya.
Si mbaya, si mbaya juu wao wameoana. Huyu ni mtu wake. By now mzae anajua.
Nina kinothia leo ule.
Ende naenda.
Nenda OJK.
Situambie zi wewe unasema nini wewe?
What the fuck is that, man? Umse. Fuck ujiki kuhusu wache, man.
Achana nayo.
Unaongea tu kama mtu mjinga.
Hao hata hawatajiki kuongea vitu mob. Wewe tuende bedroom. Anasha communicate.
Yeah.
Hivi.
Ah, so then
So unaona vitu zingine like by now watu umeona 20 15 30 years hakuna kona ajui ya bibi yake.
yeah.
Hakuna like pimpo ajui ya bibi yake.
Ushapata, unapata hajapata G-spot.
So unaona whatever the case, yani bibi ya ni fault ya nani?
Wow.
Ni fault ya nani?
Yeah, yeah.
So mi nishakupata.
So unaona hiyo time yote. So si ngono.
Nishakupata.
Lakini tafadhali, tafadhali I hope hauongei from a point of trauma.
No, not a not a trauma, not pain, not anything.
Wewe unaongea na uchungu ingine ya
These
Yeah, either
ajabu.
are si fear.
ama ni fear. Unajua pia kuna fear. Fear ni kitu mbaya.
Si fear. Mimi na this what wacha nikushow.
Ama maybe wase wenye ume experience from other people.
Mi inaongea juu mimi najua pressure maboys tuko nayo ya career.
Providence ni stability mzee.
Unaona? Ya career.
Ni
Na that's why hapo tulikuwa tunaongea kuhusu fake friends. Juu unapata niko na a lot of potential nataka to shoot. Sasa okay, tena piga tu kishughuli napiga kaa saa hii. Sura ni madansa hapa. Sura tunaweza shoot podcast. Ndio. Tupige saa in terms of
Content
content.
Yeah.
Yeah, usanii type of shit, ndio.
generally.
So, Skylar kuma imeja na dance. MJ.
Yeah.
Huyo ameza nini? Ameja na contemporary. Ndio.
Na dry jokes
Na hizo jokes zake mbaya mbaya. Haya. Mimi niko kwa podcast.
Yeah.
na poetry, eh.
Sura ni mabro.
Yeah.
Mimi bro yako.
Wewe ni muri wangu.
Ama hapa ndo sasa kunaweza kuona sasa hapa ndo bundles zinaingia.
Hapo sasa ndio boundaries zinakaa, msijipandishe cheo.
Hey.
Hey.
Ni ukweli. Si ati unaweza lakini time.
No, okay, naweza kuwa ya bro bro. Can I call ya bro bro bro? So, this
Time, yeah, with the time will tell.
Time.
is what I'm saying. So, me na feel hii time tuko na a lot of pressure and a lot of time. Na naza prefer don't chase bitches because you will be disappointed. Njugush can tell you.
Lakini mbona
Okay,
Mimi
unaita bitches?
so
nakwambia kitu moja.
Huyu jamaa ako na ubaya mpaka hata at bitches.
Wewe ni juu aliambiwa men are dogs. So female version ya dogs ni bitches.
Man.
So cheki,
Man, ya, nani alikuumiza?
si hivyo, si hivyo, si hivyo.
Who hurt you? That hiyo
nataka ufikirie hivi, si kuchase.
No.
Hii kitu si kuchase.
Hii kitu ni kuzaliwa nayo.
ah, jinga.
Kuchase wasichana si kuchase. Hii si usiweke kuchase. Na hiyo na wadau sisikizani, huyu jamaa anaongea from a point of bado
So this is what I'm saying.
Huyu jamaa aliumizwa,
sijaelewa either trauma ama heart.
Okay,
But
ako na trauma.
ngoja nitakata hii part niulize. Do you prefer your 20s to chase bitches or do you prefer chasing your career? Which one?
so what if the audience is a lady?
Umemuita bitch.
Okay, do you prefer chasing men and bitches or do you prefer chasing your career?
Kai.
Maana jamaa uko na mauchungu.
Swali sasa.
Tunakuelewa.
Aya. Question mark. Question to you. Eh? Why do you think you have to chase?
Or do juu acha nikushow.
Why are you chasing?
Hii stuff imewekwa tu hivyo from the day one.
Why are you chasing?
Chase this one.
Ama kuchase ni nini? Unajua kuchase labda
So ukikimbiza
Kuchase ni hivi.
kwako ndo kusimp.
Okay, hiyo ni
chase ni nini?
Yeah, okay.
iko namba 1. Na okay, mimi sasa sikwangi namba 1 ya kusema. Niko kwa ile design, ile design like
Kuchase ni kuko
I want to know you more. Like unaona?
haya.
I'm spending my ngoja sikiza.
Perfect. Perfect point. Hii niko hii kitu hii.
Yeah, hiyo.
I'm spending my time to know you more.
Siku unanijua for 24 hours.
Kwani yeye hakujui?
Nani?
Kwani yeye hakujui back?
Huyu dem anijui.
Kwani yeye spend time no.
Ati okay. Kwa hii story wewe ndio dem.
Tulia, ngoja Skylark, acha tuulize wewe, assuming sasa kuna msichana hapa, si ndio?
So uko na earrings.
Yeah.
Huyu amespend time yake kumjua. Kwani udem unafikiria yeye alikuwa tu idle anangoja kujua na akuje
Kujuliwa,
Kujulikana, nataka tu kujulikana.
kujulikana na wewe?
No.
Ajulikane na wewe?
Yote mnajua tu kinasema kama mtakuta tu watu wajinga.
Sijui kenye unasema juu yeye amekaa tu hivi anangoja wewe
Mnajua. Wewe Pablo unasema unaona una oh.
unaona?
Oh Pablo. Huku sina langu.
Una chako una.
Wanapanga kunimaliza baba, wanapanga kunimaliza.
Endelea. Nataka Jasper kwanza amalizie. Ama malizia.
So nataka kurudisha kwa point ya fake. Unaona huyu?
Kunimaliza.
Huyu ndio protege ya fake.
Wanapanga kunimaliza.
Yep.
Huyu ndio protege ya fake kwa sababu hapa akikuja atakuacha hapo.
Kikuja usiniache baba, ukikuja usiniache.
Unatesa watoto wake.
Mbwa.
Atakuacha hapa. Unaona yeye ni protege ya fake. Na I am sorry kama kuna mtu alifanya ukaona by the way, because kuna experiences zinafanyanga zina tu pushing to points where unaona by the way sina anything.
That's why I'm the goat. Hai, Pablo, Pablo.
Haendi mahali ni mbuzi tu.
Pablo. Itapita hapo katikati, mbuzi ni mjinga.
Ni sawa.
Pablo enda pale please.
See, he is the goat. But ona
Mwenye analisha hata wewe. Pablo enda pale please.
no,
Pablo.
ameenda na hiyo.
Naangalia time.
Oh, zero time.
On.
Yeah, go go.
Wewe unasikia wewe? Prodigy ya fake.
Kwa sababu wewe unataka kusema kuna goal, unataka kutuonyesha kuna goal umeset, nataka ku achieve, ndio after achievement naweza focus on it as a things. Mzee, ukipata V8, kuna hii kampuni iko hapa.
There's something count.
Hii kampuni iko hapa. Huyu mzee most times hananga time hata na familia yake. So when you're talking about that when you're in your 20s, tulia.
Wacha nikwambie, unasikia msanii anasema,
Acha ni land, acha ni land.
Ngoja, sikiza.
"Ai, huyu jamaa hata mkono nikiinua wewe, kama mkono chini."
Man,
Acha i land. Ukisema ati in your 20s unataka kuchase sijui nini na nini na nini.
Ilandisha kitu. Just goals.
Sawa. Ni sawa? But at the same time nataka nikuulize. In your 30s unasema sasa una time, sasa ndio kuna time mob ya kufanya as many things as possible.
a lot of, yeah.
Makosa, unaona zile blunder unaweza fanya saa hizi? Ni blunder za kulearn.
Acha nizipige saa hizi hizi za content, hizo blunder.
Bas. The same same thing.
Lakini si za mademu.
Blunder ya kujua, Njeri anakuanga hii tabia, huyu ni character ya huyu, huyu ni character ya huyu.
Hiyo ni blunder, hiyo ni kiupuzi.
Hizo ni bla zenye zitafanya in your 30s time una feel unafaa kusettle. Kama unataka kusettle in your 30s, utasimama hivi hata utakuwa na time ya kuchagua Njeri ama sijui anga nini, utakuwa unaona unaona Masi is exactly what I want. I am going for her.
Masi anasema, usikiza?
Na utachukua Masi, utakuwa umekosea kwa sababu uli experience huyu Wambo, Jerry, Njoki.
Na Masi anasema, no, you see Skylark.
Otieno.
Skylark is what I want. Now you see.
Wewe unaongea from a scarcity mentality. Umekosa, wewe umeumia.
Oh, you think I'm desperate by point of view?
Si desperation, hiyo ni discuss.
Huyu jamaa anataka
Wacha nikushow. Just goals.
hata si chase goal. Ni anataka story yako na madem ni aje? Anaitwa Njeri. Ah, mimi nadai kukukula.
Ndio tunaweza risk hii kitu.
Tunadai kukula. Hata sitaki kukujua, nadai tu kukukula. Hiyo sasa unasikia mindset yake maliko.
Okay, pia hii sio si mbaya.
Lakini utachange tu. When you grow up utachange.
Ah!
Sijali.
Buda, kuna vitu si kumea ndevu hata.
Mkimea ndevu mnataka kunitukana.
Kuna umesema kitu moja, ulijuana nao 2023, si ndio?
Ablo kama. Wewe utakuwa mdogo hapa.
Si the same, si ndio? Hauko the same person.
Eh, ukweli, facts, facts, facts.
Kuna vitu ulikuwa unafanya hiyo time, saa hizi hatuwezi fanya.
Eh, I'm like, yeah.
Una time. Buda, 2023 ungeambiwa ati unangoja kamera nga utafanya nini? Hizo zilikuwa nini?
Yeah. Okay, ilikuwa ajabu, ilikuwa tu.
Ja? Ilikuwa tu goal, but haukuwa na ile drive yenye unaweza acha kushoot just because una kamera.
Yeah.
Ungepiga magoti uambie Mungu, si shoot tena na sitaki bila kamera.
Nakupata.
Mimi ningekuwa bado ule msee nilikuwa pale kwa Cairo tukienda Ashaki. Msee, unajua singekuwa mahali naweza ambia Mungu. Nilikuwa kwa production fulani hapo ya kanisa.
Ya kipuzi tu, sema tu, oh.
Ya kipuzi ya kanisa. Production yenye ilikuja na wasee total of 11,980 people. Wali attend show.
Hukulipwa.
Ya nini? Ni volunteer.
Oh.
Sasa this is something else about it.
Ngoja tutaongelea hiyo inakuja religious.
So unaona, mimi nilikuwa na volunteer. So unaona, nilikuwa na volunteer.
Ehe.
But unajua niliambia Mungu aje, time nilikuwa nimefungiwa keja for 3 months, sina keja.
Na una volunteer.
Niliambia God, sasa hiyo nina survive na kabag kenye kako na nguo nilikuwa nayo concert, bado kanisa sikuwa nalipwa.
Unazunguka tu nako.
So unaona, na viatu pia mbili. Na njuzi ilikuwa costume. Otherwise ningekuwa na kala ama Crocs. So unacheki, niliambia God, nikamwambia Mungu, una hii kazi yenye unaniambia nifanye hapa, nataka kufanya kabisa. Hii ni kitu napenda kudo. Mimi na dance napenda kuwa kwa production. But sitaifanya hata wewe shuka uifanye kama sitakuwa na keja.
My son. You want to be rude?
Yes, kama sitakuwa na keja.
Hivyo ndo unaambiwanga jaribu Mungu wako.
Unasikia? Kama sitakuwa
Usimjaribu.
Ah ah.
The best way to pray is to read God back his words, because anaheshimu neno lake. Neno lake liko mbele ya.
And he's always faithful.
So niliambia Mungu hivyo, unajua tulikuwa na event lini? 27th March. 19th March. Ndio nilipata tu msee akanitumia 20,000 na si deni.
Na si kukopa.
Si deni. Nikalipa nyumba, nikalipa arrears yenye nilikuwa nayo kule kwa rent, na nikalipa nyumba.
Ehe.
Na ile pesa nilikuwa nayo na nikapea landlord na nikapata pesa ya kutembea hiyo fare yote hiyo wiki yote ya show.
Ukatandika nao landlord kidogo, wacha mgeni. Kupata.
So wewe ulikaa mahali,
Pia God will come through.
Alam.
Weka flight mode.
ulifika mahali ni alarm time najitime mingi.
Eh.
So
I'm so precious. I'm so precious.
unaona
So sana.
Ehe.
ilifika mahali future saizi vitu unaona sisi in the next 2 years mse, kuna vitu nitakukumbusha ulikuwa niambia unashangaa wewe ni nani.
Hata aki wala hii hata usidelete hii.
Unaona? Unaona
Miaka 5.
Navuta aje?
vitu tulikuwa tunafanya pale juu na kina Gaxi, unaweza angalia move ulikuwa unapiga na tukiwa kwa Gaxi hapo unashangaa hii ni
Niko na dem ananipenda, anapenda production yangu.
Ama G-line.
nini? Na dance for life.
G-line, do G-line.
Niko na dem.
That's
Wacha wewe.
Niko na dem ananipenda, anapenda production yangu.
Unashangaa hizi ni nini?
Niko na dem, niko na bibi.
So in the future hapa tu hivi karibuni utakaa hivi msee, uko na hizo vitu zote unataka na hazi make any sense.
Walai.
Hazi mean shit.
By the way, huyu jamaa ako na mtoi.
Huyu ni mzazi.
Anaona huyu jamaa anapenda kupoteza watu by the way. Hiki.
Zii! Acha nikwambie. The reason as why I love my girl.
Ah. Nini manye nya nya nya.
The reason as why I love my girl and I appreciate her so much. Huyu dem anipeangi pressure.
My point exactly.
Sura hiki kinajichunga tu.
Unaona kuna upuzi kwa nini? Unajua maana ni upuzi?
Like no.
Kinakuwa mjinga.
Acha nikwambie, this stuff is so rare design.
Basi wacha.
Acha nikwambie, you have to sleep with multiple women to know
Wacha. Hakuna ku sleep with
Ah,
but
multiple women.
si sleep, si sleep.
upate one.
Sleep ni mbaya.
Hii kitu, acha hii kitu katikati ya miguu, hii katikati ya miguu hii haikupei karakta ya mtu. Ni hii kitu iko hapa.
Itakupea mental.
Haikupei karakta ya mtu. Utajuaje ati ni tight ama ni pana ndio unajua ati huyu?
Fungua mguu ujue character msee. Soul tie. Siende bro, siende. Don't fake friend. Come bro. Come. Niko najua boys ni fake friend, unaona? Come, come, come show, come show mwisho. Come show. Hii itakubamba.
Ati huyu jamaa like huyu jamaa like
Oh, itakubamba.
Only devil's advocate.
ametuzungusha. Yeah,
Devil's advocate.
Devil's advocate.
ametuzungusha.
Unataka
Advocate.
Man.
ule boys ako pale anakusikiza na yes bitches na uko na mtu wako kwa nyumba.
Na uko na mtoi. Hata tena hata na dem.
Mwenye ana support, sasa ila sikia, mwenye ana support Kenya anadu. Yeye alimpata.
Ni bombo clat.
Kwani wewe ni nini ulidu?
Acha nikushow.
Wewe ulilala na wasichana wangapi ndio upatane na mtu wako sasa?
Unamshow nini? What are you showing? What are you showing?
Kala, my body count is high.
Ati hai na hujafika 25.
Aki niliambia God, Mungu, aki hizi soul styles niondolee. Juu acha nikushow. There's a guy, let me tell you just eka hapa hivi nikupe sasa hii story itakubamba.
Unataka kunipea story najua.
Na hii najua. Hivi unajua. Akijifanya hujui.
Ehe.
So akijifanya kongo mting. So there's a guy.
Mimi sitaki kukusikiza at this point.
Ah, sikiza, sikiza, hii ni moto itakubamba.
Unpopular opinion, please usisikize huyu hapa.
Wow.
So there is a guy, acha nikwambie.
Man, we feel wasted.
There is a guy.
Joe,
Oh, so na podcast mzee kwa West.
si ni hiyo exact point unasema ati
So
Like
chase your career.
Z,
unatupeleka
Sikia, unajua mbona
chase your career.
back and forth na wewe
anasema hivyo? Ifala ina chase career juu sasa hii haifai kuchase them.
Eh.
Iko na already isha bag.
na iko na ako na mtoi.
So acha nikwambie, acha nikushow.
Isha bag. Wewe acha unanishow nini?
Acha nikushow. There is a guy, I know there is a guy.
Wewe kwani ni telenovela?
Acha nikwambie, guys, avoid sleeping with multiple women, man.
Of course.
Hii soul ties ni kitu mbaya. Fuck. Hata nyana nakwambia je, chase your career, man.
For the first time you're speaking a point. Why does it have to be about the bedroom?
Chase your career, man. Juu acha nikushow.
Kaila huyu jamaa asikizi at all. Na unataka kujua asikizi kwa nini? Tulianza na conversation ya kusema ni aje time yangu kujua. Unajua huyu akisema kuchill anafikiria ni kuchill yenye hebu kuja upande kitanda. Buda, hautawahi jua, hautawahi jua mtu. Saizi unajua, ngoja, si uko na msupa? Tulia, si uko na msupa?
Vaa nguo.
Uko na msupa, si ndio? Unampenda juu unapanda kitanda ama unampenda juu ya vitu
Obvious. Love is initial. That is what making love.
Lakini kwa serious, kwa serious.
Piga up, buruka nga, buruka, piga up, piga up.
Si kwa sawa, okay. Okay, hebu acha nimuulize hii swali. Mzee akikwambia "I want to experience people." Unamaanisha nini? Acha nataka kusikia akili yako.
Wataka kuexplore watu like in terms of how they are thinking, how their career wise, how just to be yeah.
In terms of, hebu specify.
So
Lakini experience kulingana na akili yako sasa inakusema ni kuexperience, ni kuonja.
Ina kuonja onja. Like kama mimi nataka ku experience watu.
Buda.
Okay, this is what I'm trying to say. This is what I will say. Kama unataka kutake your advice, we take. Kama hutaki kutake, pia sawa.
Priorities zi shift.
Mimi nakwambiaje? Out of saizi on normal person, normal regular person, you will have to experience a lot of people. You want to say, and they will waste a lot of your time. So if you have a chance, sikiza tu, you can try it, but make sure you don't shift your focus on your career.
But if you have a chance, don't
Make sure,
Au shift focus.
put them on the
skiza,
Au shift.
same ball.
that's what I'm saying.
Don't put them on the same ball.
You can be like these two gentlemen, 60% of your career, 40% on experiencing people.
Don't put them on the same ball. Nah, do not put.
But as for me, I'm 99% sure career, then people 1%.
Juu wewe uko na mtu.
Sikia ila shika hii. Me and you, 100% career, 100% no experiencing people.
No, no, no. 60% career, 40%. What is saying, umelala. So me, I'm trying to say, you guys are 60% career, 40%,
So unaona? Unafaa kuwa mahali. 100% career.
100% na matafuta watu.
Mimi sieka, kwani akili yenye natumia kukota career yangu natumia kutafuta mtu.
Hapa tuweze elewana.
Hata si hivyo, like
Wewe ishia.
Tafuteni
how long do you work in a day?
Ishia.
Utafanya kazi kutoka asubuhi mpaka jioni?
Wewe ishia. Cheki, enda home.
Ah ah, jati.
Enda home, enda tafuta kazi. Sisi tuna bond.
hata hii ni kazi.
Sisi tunaongea vitu zina make sense.
Nyinyi mna bond.
Shika.
Tuna bond manze.
Tokeni kwa podcast yangu guys.
Kaila. Shika, pea huyu jamaa mic yake.
Kama
Tokeni kwa podcast yangu, watu wajinga nyinyi. Useless people. Motherfuckers. Chase your careers, guys. Chase your careers. Don't be like these motherfuckers.
No.
Chase your careers. Ati oh, wasichana, wasichana, wasichana.
Sasa ako sasa ana ng'ombe hadi pata kama maziwa.
Wow. Kuja ambia watu hiyo joke, kuja ambia watu hiyo joke. Ambia.